Yaani yule mwanamke mwenye upara kama Mthailand amenikera leo yule, na Mandevu nimwambia tu kwamba mke wako asije akanifumania, ila halielewi. Ila mimi Mwahija umaraya niache. Siku ya tatu hii nimeaga naenda sokoni, leo ndo narudi. Sijui kama Mpemba ataenda kunielewa, ila sijui kama naye yupo salama huko, maana yule naye. Ila Mwahija mimi nsosikia, siku moja nakuja kunitokea puani mimi, yaani sielewi. Kila siku naambiwa niache michepuko, ila bado tu. Yaani mimi saizi nikirudi nyumbani nitulie kwa kweli, sitaki. Yaani saizi sitaki michepuko. Mpemba, naona roho yangu inaenda mbio. Mke wako ndo anarudi nini? Nisije nikafumaniwa leo. Ah, hapana, si kweli. Mwahija si wa leo wala kesho hapa. Harudi leo. Na wala usiogope, hata akirudi mi nitamuuliza kwanza yeye alikwenda wapi. Siku ya tatu hii hajatokea nyumbani. Yaani Mpemba, kinachonifanya mi nisiwe free ni nini unajua? Yule Mwahija mimi ni shoga yangu. Kwa hiyo akija kunikuta mimi nipo na wewe, atasema lo, kumbe wewe Mariamu ueleweki. Mariamu, niamini mie, yule harudi leo. Wala usijali, toa shaka kabisa. Sawa, ila akirudi hapa nikifumaniwa, ujue valangati lake litakuwa kubwa, patakuwa padogo hapa. Hapa nyumbani mbona kumepoa hivi? Mpemba atakuwepo humu ndani kweli? Yaani kama yupo humu ndani nitaenda kuchambwa leo na huu ujinga nilioufanya kwenda sokoni kurudi siku ya tatu. Yaani sijui tu itakuwaje. Naja, sijui ndo Mwahija huyo. Mungu wangu, yaani kama ni Mwahija sijui nitaiweka wapi sura yangu. Si ataniona kijini huyo. Hata usijali, huenda si yeye, maana mimi nina wageni wengi. Ngoja niende nikamwangalie. Haya we Mwahija, kulikoni? Watoka wapi? Siku ya tatu toka uniage unaenda sokoni, leo ndo warudi. Mimi naomba unijibu usikenue. Siku tatu nzima ulienda kununua matunda wapi? Hata mkoba huna hapo. Mkoba umeacha huko huko. Najua unatoka kwa Mandevu wewe. Kweli si kweli? Kwanza mume wangu naomba unisamehe kwa kweli. Yaani sijui ilikuwaje tu hadi nikajipeleka tena kwa lile libaba. Yaani sijui shetani gani tu alinipanda wakati tulishakubaliana kwamba michepuko mwisho siku ile ile tu.
Photo.
Ingie basi ndani baby tukazungumze yaishe. Ukazungumza na nani Falazuli usona haya weye? Kila siku twazungumza mambo hayo hayo ila weye hutaki kuacha na rasta zako hizo kama muuza supu. Sasa mie nakwambiaje? Hii ngoma na leo pia vile vile ni bila bila. Bila bila kivipi Mpemba? Unataka uniambie humo ndani kuna mwanamke? Asa mie nalala mwenyewe nimekuwa panga.
No, no.
Ndio maana mimi nimeshangaa saa 8 hii mchana mwanaume umevaa taulo. Na leo Jumatatu siku ya kazi, hujaenda kazini kumbe umejifunga humo ndani na wanawake. Na nilijua tu kwamba wewe huwezi ukakaa humu peke yako, lazima na wewe uchepuke. Sasa huu mchezo wewe ndio unaofanya uwe endelevu. Yaani wewe Minywele usinilaumu mimi tu peke yangu, hata wewe mwenyewe si unafanya hayo mambo. Wewe mwenyewe si umechepuka hapo. Haya niambie kwanza, humo ndani kuna mwanamke umemtoa wapi huyo? Huyu nimemchukua humu humu mtaani. Niambie sasa ni nani na atoke saizi, muda wake umeisha. Nimerudi mama mwenye nyumba. Shoga yako Mariamu. Mbona unatoa macho kama umeona nyeti? Yaani Mpemba umeamua unipige kofi zito hivyo kweli wewe kutoka na Mariamu wewe? Mariamu si rafiki yangu yule toka nitoke. Yaani kweli wa kunifanyia hivyo kweli, si bora ungetafuta mwanamke mwingine tu kwa mbali nisiyemjua.
No, no.
Mie hata sikuwa na ratiba naye, ila siku ile nimekusubiri wewe hujarudi. Ndo nikavaa suti nikatoka nje hapo nikakutana na Mariamu. Mbali, tuachane na hayo. Kwa hiyo leo una ratiba ya kulala peke yako humo ndani? Sasa mie Mariamu nitalala na nani? Leo nipo mpweke, lazima nitalala mwenyewe tu.
Photo.
We baba, hebu jiongeze. Mi kila siku nakuinda hapa, nipate hata kajinafasi tu kakupumzika na wewe, ila nakosa. Leo ni leo, sikubali. Sasa mbona unatoa macho kama umemeza pete au hutaki? Yaani na huyu Mariamu yeye amenichukuliaje? Yule si rafiki yangu kabisa. Na wewe Mpemba ulikuwa hujui kama ni rafiki yangu. Haya, mwambie atoke na mishavu yake kama tenki la mafuta.
No, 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 no.